Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Jina la Bwana litukuzwe. Leo ni muda mzuri ambao tena tumepewa na Mungu ili kwamba tuweze kuzungumza pamoja na watu wake katika kona nne za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda mara tena kuleta mesaje hii, maana iliwahi kunijia kipindi fulani kwa miaka iliyopita, lakini Bwana ameirudisha mara tena kwangu. Basi huu ndio muda mwafaka tena kuweza kuzungumza neno hili kwa kuweza kufikishia wana wa Mungu ambao wanaotusikiliza katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Bwana awe pamoja nasi. Nalo neno hilo linazungumuza. Ndipo Bwana akaniambia, Roho wa Bwana akanisikilizisha kwa kipindi hicho harufu mbaya mbaya. Akaniambia, Roho wa Bwana akaniambia, wasikia harufu hiyo mbaya, hiyo harufu mbaya kawatangazie watu ambao watakusikia. Wasipotubu, harufu hiyo mbaya itawasababishia kutokumuona Mungu mtakatifu. Ndipo nilipojiuliza na kuswali, je, harufu hii ambayo inanuka vibaya kuzidi harufu ya chooni kwenye toalete, Bwana, ni harufu gani hii? Maana ukisikia harufu hiyo sijui unaweza kutapika namna gani. Yaani ilikuwa ni harufu mbaya mbaya mno mno, ambayo mimi mwana wa mtu siwezi jua kuifananisha na kitu kichafu au kitu kilichooza ambacho niliwahi kukiona kwa ulimwengu huu. Hakuna harufu mbaya ninaweza kuilinganisha na hiyo harufu ambayo Roho wa Mungu alinifunulia, nikainusa, nikaisikia namna ilivyokuwa ikinukia vibaya. Ndipo nilipojiswali, harufu hii mbaya ya kupita kipimo ni harufu gani hii? Roho wa Bwana kaniambia na kunieleza kwamba katangazie watu harufu hiyo mbaya ambayo nimekunushisha uweze kuisikia na kuinusa hiyo harufu mbaya ambayo inanuka vibaya kupita vitu vya kuoza. Ati hiyo inatokana na dhambi ambayo watu wako wanaitenda machoni pa Mungu. Hivi ndivyo watu hawa ambao wako wanatenda hiyo dhambi, ndio mnuko unaonukia puani mwa Mungu. Na Mungu hapendezwi na mnuko huo, maana umemghadhibisha, maana mnuko huo haumpendezi Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo dhambi wanayoitenda, uwaambie hivi ndivyo wako wanamnukia Mungu kwenye pua lake, na wasipotubu na kuacha, jehanamu itawameza, wala hawatauona uso wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, dhambi hiyo ambayo imenuka namna hivyo, ambayo ina mnuko huo, ni dhambi ambayo watu wengi wako wanaifanya, wanawaza kwamba Bwana hawajui wala Bwana hayamghadhibishi. Kawaambie watu ambao wanafanya tendo la ndoa na huku wana mawazo ambayo hayapatani na wale ambao wako pamoja nao kwenye ndoa zao. Mungu wetu atusaidie na Mungu atuhurumie. Alafu Roho wa Bwana akaniambia na kunielekeza na kunipambanulia harufu hiyo, eti kwamba kuna watu wengi wako kwenye ndoa zao, ndoa halali, lakini wanapoingia katika tendo la ndoa, wanatenda tendo la ndoa na waume zao au na wake zao kwa kwa kimwili, lakini katika roho au katika mawazo yao, kwenye fikra zao, wanatenda tendo la ndoa na watu waliotembea nao awali, waliocheza nao kwa hali ya zinaa awali, waliotembea nao hapo awali. Sasa wanapoingia kwenye ndoa zao, wakianza kwenda katika hali ya kutenda ndoa ambayo imekubaliwa kabisa, lakini wao wanarudisha mawazo yao nyuma na kuvuta ile picha ya watu ambao waliweza kutembea nao awali. Wanavuta ile picha au ile sura ya ule mtu waliwahi kutembea naye, anaileta kwenye ile kazi ambayo wako wanaifanya. Alafu anatenda lile tendo la ndoa na yule mke wake, aidha mume wake wa halali, lakini kwenye kichwa chake, kwenye ubongo wake, kwenye fikra zake, kwenye mawazo yake, haendi katika tendo na yule mtu aliye sahihi wa ndoa yake. Anaenda kimwili na yule ambaye ni wa ndoa sahihi, lakini kwenye fikra zake na kwenye mawazo yake anatenda tendo na yule ambaye waliwahi kukutanana hapo awali. Bwana Yesu atusaidie sana ili tuweze kuelewa. Naamini Roho wa Bwana atatuelewesha ninavyozungumza. Bwana tusaidie sana. Alafu Roho wa Bwana kaniambia, tazama, watu hawa wako wanafanya tendo la ndoa, lakini wale wanaokutanana nao sio walio vichwani mwao au akilini mwao au rohoni mwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wamefanya hayo machafuko kwa muda mwingi, huku mwenzake ambayo wako naye kwenye hilo tendo, kwenye hiyo kazi ya ndoa, anawaza kwamba wako pamoja kwenye connection au kwenye connection moja, kumbe mwenzake yuko mbali. Anamuonyesha kama wako pamoja kwa uso, lakini ndani ya roho na kwa mawazo yake yuko na mwingine. Bwana tusaidie sana tuelewe. Anaweza kutenda hili tendo na mtu ambaye amekubaliwa kwa kimwili, lakini ndani ya fikra zake, kwa mawazo yake, anatenda lile tendo ambalo wako wanatenda pale, analitenda na mtu ambaye waliwahi kutembea naye zamani, au mtu ambaye anajisikia kichwani mwake au rohoni mwake. Bwana tusaidie sana. Ndipo Roho wa Bwana kaniambia, watu hawa waambie wanaofanya hivyo vitendo vya namna hivyo. Yaani kwa turu moja anatembea na watu wawili. Bwana tusaidie. Ati uwaambie watu hawa ambao wako wanajikuta wanafanya namna hiyo, tendo hizo ambazo nimekwisha kuzizungumuza, waambie hawa watu wanaofanya hivyo wananuka mbele za Mungu kama huu mnuko au kama hii harufu ambayo nimekusikilizisha uweze kuisikia. Hivi ndivyo hawa watu wanaotenda vitendo hivyo kwenye foyer zao au kwenye ndoa zao, ndivyo wanavyomnukia Mungu katika pua lake. Alafu waambie Bwana amechoka na kusikia mnuko mchafu wa namna hiyo, na Bwana hapendezwi na kusikiliza mnuko wa namna hiyo, maana umemchosha. Sasa wewe ambaye utajikuta dhambi hii inakunasa au dhambi hii ulikuwa unaifanya wala unaendelea kuifanya, mara moja ningekusihi kwa pendo la Kristo uweze kutubu na kuacha mara moja, ili Bwana sija akakuangamiza, ili ghadhabu ya Mungu isikuangukie. Ndivyo Roho wa Mungu ameniambia niseme na watu wake. Unafananishwa kama vile mke wa Lutu alikuwa ameambiwa nenda ukaongoze kwenye safari mahali Bwana atawapeleka, lakini alipogeuka nyuma aligeuka nguzo ya chumvi. Ndivyo hivyo na wewe unafananishwa ambayo umeyatenda zamani. Yawezekano uliomba msamaha ukasamehewa ukapata ndoa yenye kukubaliwa, lakini ukageuza tena macho yako nyuma, mahali ulipotoka kwa dhambi ulizosamehewa, wale dhambi ulizozifanya awali, na Mungu ameshakupatia ndoa ambayo unajenga sasa, lakini katika kutokutembea sawasawa na neno la Mungu unajikuta tena uko unarudisha mawazo yako nyuma kama mke wa Lutu, kuliko uenende sawasawa na ile ndoa yako, utimize mapashwa ya ile ndoa, uenende sambamba na mwenzako ambaye mko naye. Wewe unarudisha mawazo yako nyuma kwa wale mliotembea nao awali. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atuokoe. Ikiwa kama utajikuta neno hili linakugusa moyoni mwako, unafanya vitu kama na hivyo, piga magoti, muombe Mungu rehema, muombe Mungu akuzidishie nguvu ili ushinde huo mnuko, ili ushinde hiyo dhambi. La sivyo, hukumu ya Mungu na ghadhabu yake itakuangukia. Muombe Mungu msamaha na utubu na kuacha, na Bwana atakusamehe. Usipoacha, ujue ya kwamba mnuko wako huo unaopita mnuko wa tualeti umemchosha Mungu na kumghadhibisha. Ni muda wako wa kutubu na kuacha, au kupokea malipizi au kupokea adhabu kutoka kwa mkono wa Bwana usipotubu na kuacha. Hii ndiyo mesaje Roho wa Bwana ameniambia nifikishie watu, kwamba mnamchosha Mungu na harufu zenu mbaya ambazo munazomnukisha Mungu, zimenukia Mungu kwa pua lake kwa muda mrefu, naye amechoka, hataki kusikia harufu hii kwa ndoa ambazo zinazofanyika kwa turu moja, zinafanyika kwa watu kadhaa, zinafanyika hapa, wewe unafanya wewe na mwenzako, unaenenda katika hiyo kazi ya wanandoa, lakini mawazo yako unaenenda na mwingine kwenye ndoa. Kwa turu moja na unatembea na watu wawili. Mungu atusaidie na Mungu aweze kutuokoa ili kwamba tuweze kufanya jitihada ya kutubu na kuacha, ili mnuko huo uweze kukatikizwa puani mwa Mungu na kwa maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie, Bwana tuokoe. Kwa yeyote atakayesikiliza mesaje hii, unaweza kumwambia hata mwingine, unaweza kumwambia na mwingine na kumpa nayo, ili kwamba tuone kama unaweza kusaidia mwenzako naye aweze kuokoa maisha yake na jehanamu. Bwana tusaidie, Bwana awe pamoja nasi, na Bwana tuokoe na ghadhabu ambayo na juu ya ulimwengu. Shalom, shalom. Amen.